Ananielewa vizuri? Wachawi sio, hawafai, hawafai. Wamekamata maisha wengi, hawapendi kuona unacheka. Wewe unawaza swala kujenga, walishajua muda, walielewa huyu wazo lake ni kujenga. Ndio maana wengine walipoenda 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 wakafika mahali wakastop. Unajua, natamani kufundisha nielewe vizuri. Unayo mipango, ni kweli uko nayo mizuri tu, unatamani ufike mahali fulani mbali, hiyo mipango uko nayo walishajua, wanaelewa. Na ndio maana kina Paulo walipokutana na mchawi tu pap, hapo ndio matatizo yalipoanza. Tunamuona Yohana aliambatana nao kama mtumishi wao, lakini kitendo cha kukutana tu na yule Elima mchawi, Yohana akarudi nyuma, akawacha wanasonga mbele peke yao. Naomba unielewe vizuri. Walikuwa pamoja safarini wakaenda, lakini tu walipokutana tuna mchawi pap, mambo yakaharibika. Walipokutana tuna mchawi, mambo yakaharibika. Wengine wakaanza kurudi nyuma. Kwa hiyo kuna mahali unaweza kuwepo unakuta watu wanaanza kurudi nyuma, kumbe tayari kuna sumu imeingia mahali, kumbe tayari kuna kitu kimeingia kinawarudisha watu, sio wao. Mtapiga kelele, we jamani, fulani haonekani, haonekani, kumbe walishamswitch tap. Usikubali kulogwa. Mwambie jirani yako usikubali kulogwa. Na wanajua kabisa ili wakuweze wakutoe mikononi mwa Mungu. Wakishakutoa tu wameshakuweza, wameshakuweza, kwa sababu wanajua usalama wako uko madhabahuni. Sasa yule tunaua moyo kwanza, ule moyo ule wa utumishi aliokuwa nao, ule moyo wa ibada ambayo uko nao, tunaua, abaki huku nje. We kaangalia mtu aliyejiangukia yuko huko, kaangalia maisha yake. Hata kama kuna mtu tulikuwa naye hapa kanisani, nenda kaangalia maisha yake huko nje. Mfano mzuri tu, sio kama mnanielewa vizuri? Yaani kaangalia mtu tulikuwa naye kanisani, nenda kaonana naye, uangalia maisha yake yapoje, utaelewa kinacho.